Lakini tuwahimize kwenda shuleni. Ule utoro mdogo mdogo wa rejareja unatupa shida sisi.
Wazazi ambao mna wanafunzi ambao wapo shule hizi mbili nilizozitaja, tunawaomba sana sana ushirikiano katika swala la chakula. Wanafunzi wasipopata chakula shuleni, swala la ujifunzaji linakuwa chini sana, na wanafunzi wasipopata chakula, wengine wanafanya utoro wa rejareja.
Haya ni maelezo ya maafisa elimu wa msingi na sekondari halmashauri ya mji Newala ambao wanaeleza utoro wa rejareja na kukosa chakula shuleni ni moja ya sababu ya watoto wengi kutokuwa na maendeleo mazuri.
Tunatamani elimu yetu sisi, tunatamani watoto wetu wafanye kazi vizuri, wafanye vizuri darasani, na tunatamani matokeo mazuri zaidi ya hayo tunayoyapata.
Lakini waziri ofisi ya Rais kazi maalum na mbunge wa Newala mjini Mheshimiwa George Huruma Mkuchika hivi karibuni ametembea kata zote 16 za halmashauri ya mji Newala kuhamasisha wazazi kuona umuhimu wa kutoa chakula shuleni. Waziri Mkuchika anasema ni aibu kwa mzazi kuto kumhudumia mwanae kwa sababu jambo hili halifurahishi na linaua kiwango cha elimu kwa watoto.
Umefika wakati wa kula, watoto wenzako wanakula, wakwako amekaa pembeni anaangalia. Kwa nini? Kwa sababu baba yake hajachanga. Ninyi watu wa Maumbika sio watu wa kuwaeleza leo faida ya elimu. Hapa ametoka walimu na walimu na walimu wakina Mwalimu Stanford Makanjila na wengine na wengine hapa. Ni mafaida ya kusoma. Mwana ummeleki wako tukupembeji wetu kuji mwanalu uji.
Akiwa katika mkutano wa baraza la madiwani halmashauri ya mji Newala uliofanyika hivi karibuni, hakulikalia kimya jambo hili.
Niliongozana na wataalamu wa elimu sekondari na msingi walikuwepo, na nilikuwa nawapa nafasi ya kusema. Mmoja waliolisema wote wawili wa msingi na sekondari, hatufanyi vizuri kwenye kuchangia chakula ya watoto. Kuna mahala tumeambiwa uchangiaji wa chakula 70%, sehemu nyingine nilikuwa shocked chini ya 50%, lakini shule nyingi wamevuka 75 kwenda juu. Hiyo moja au mbili ziko chini ya 50. Sasa jamani, unajua vitu vingine unajiuliza hivi, kwa nini itokee? Mtoto nimemzaa mimi, natakiwa nichange uji au mbaazi au kunde, bado unataka tukubembeleze kuchanga chakula ya mtoto uliomzaa wewe. Na mimi kwa sababu sina aibu huwa nawauliza kule vijijini, wakati wanatafuta mtoto mimi nilikuwepo. Mtoto mmekubaliana wewe na mkeo kwamba tuna shughuli ya kumtafuta mtoto na amepatikana. Anaanza shule, unaambiwa mchango wa uji huchangi. Wantahije jamaa.
Mwenyekiti wa halmashauri hii Mheshimiwa Yusufu Kateule naye anaagiza kwa waheshimiwa madiwani kwenda kufanya vikao maalum kulieleza jambo hili.
Jambo hili sasa tukalipe kipaumbele, tukalipe kipaumbele. Ni aibu kama mheshimiwa mbunge alivyosema, mtoto uliyemzaa mwenyewe unashindwa kumpelekea chakula shuleni, tena ni sehemu ya chakula ambacho angekula akiwa nyumbani.
Halmashauri ya mji Newala imeweka mkakati wa wazazi wote kuchangia chakula shuleni ili watoto waweze kupata chakula na kuinua hali ya kiwango cha elimu.
Kwa majina naitwa Grace Agustino Ndelia. Ni uelewa tu mdogo wa wazazi. Kwa kweli ni vizuri sana, ni vyema ningeona wanafunzi tutoe wazazi tuchangie chakula shuleni ili wanafunzi wapate kula kwa wakati.
Jina langu naitwa Edgar Liumba, ni padre wa Anglikana parishi ya Nambunga. Ni kwamba kuna wazazi ambao wanakata tamaa kabisa namna ya kuwaendesha au kuwaendeleza watoto wao, na wamediriki kabisa kwamba ingekuwa wanapata fursa zingine, hata mambo ya elimu ingekuwa wasishiriki kabisa, ili mradi tu wafuate nao labda mashambani na kwa mambo ya shughuli zingine zingine. Lakini kwa umuhimu huu wa msisitizo huu hapa, mimi nashukuru mkutano huu utawafanya wale wazazi wafunguke kujua kabisa kwamba kumbe tunachofanya sio kizuri.